Lakini maeneo mengine yote yalikamilika, yalikuwa vizuri. Kuufikisha mpira kwenye 18 ulikuwa unafika. Hata zile za nje ya 18, kama utaona ile shoot aliyopiga Sopu ilikuwa ni nje, ikatembea na nguzo na mwamba. Hiyo inaonyesha namna gani bahati haikuwa upande wetu. Na bahati hununui, bahati huifanyii mazoezi. Unakutana nayo tu uwanjani, basi kwetu sisi hatukukutana nayo, inabaki kuwa hivyo. Tunawapongeza wapinzani wetu, wamecheza vizuri. Wamekuwa na msimu mzuri sana. By the way, unafika kwenye fainali unapoteza na timu ambayo imepata mafanikio kama waliopata wenzetu, inatupa chachu na sisi tutajipanga kwa nafasi safari nyingine, lakini kwa leo inaisha kuwapongeza, inatosha.
Unadhani mna deni kwa wana lamba lamba?
Ya, kwa mashabiki wetu tuna deni kwa sababu huu ni msimu unakaribia, tunakwenda msimu wa 5 sasa. Hatuna taji mkononi. Hilo ni deni kubwa sana. Na tunajitahidi kuendelea kuboresha kwa sababu safari ya mafanikio sio nyepesi kiasi hii. Safari ya mafanikio ina mengi sana, kuna milima na mabonde ya kupandisha na kushuka. Kwa hiyo nadhani wakati wetu tutafika na sisi tutafurahi pia.
Saka, kauli ya Fiston Kalala Mayele kwamba mnakamia mnapocheza na timu za Simba na Yanga ilikuwa gumzo kiasi kwamba wengi walitafsiri kama kauli kwa sababu Zaka amezungumza sana mitandaoni na wachezaji wake watakuwa wamemind kwa kiasi kiwango kikubwa, kwa maana kukasirishwa kwa kiwango kikubwa, hivyo itakuwa game ngumu kupita kawaida, au watakuwa wamekasirishwa sana au watacheza jihadi. Unadhani pengine wachezaji walikuwa na mawazo hayo ikasababisha umakini kupungua?
Labda nikuulize, kwenye mechi mbili zilizopita zina Yanga, tulivyocheza leo na siku zingine zilizocheza tumecheza tofauti? Mimi nadhani tumecheza vile vile tu. Yaani mpira hauna hayo mambo kwamba nikasirike sana, unakasirika mwenyewe tu, unajitia hasira mwenyewe, unaweza kuharibu mchezo. Sisi tulicheza kwa plani yetu ilivyokuwa. Walioshinda wameshinda. Sema natoa wito tena mara nyingine tena. Sisi tunaoongea kwa niaba ya vilabu, sisi watu ambao ni tunafanya kazi yetu professionally. Wachezaji, makocha, viongozi, ukiacha mashabiki au wengine, unapoongea lazima uwe unaongea kwa kumheshimu na mwingine pia, kwa sababu mchezo una kitu kinaitwa fair play. Lazima uwe na nidhamu ya kuongea kwa ajili ya kuwapa heshima wengine. Huwezi kuongea kama shabiki tu wa kawaida. Shabiki yeye sio professional kwenye ushabiki wake. Yeye anaruhusiwa kuongeza kwa sababu hana codes and conduct zinazomuongoza kwenye kuongea kwake. Lakini wachezaji, viongozi wengine wote wana vitu vinavyoongoza kwenye kuongea. Kwa hiyo huwezi kuongea tu ovyo ovyo na kuivunjia heshima klabu nyingine.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo, kwa maana hiyo Fiston Kalala Mayele unaweza kusema aliwavunjia heshima.
Ya, na sio tu kauli hiyo, hata kauli aliyoitoa baada ya kuisha mechi ya ligi, mechi ya mwisho. Anasema mimi ndo mfungaji bora kwa sababu sina goli la penalty. Sio professional. Hiyo ni kauli ya hovyo tu. Kwa hiyo nadhani inabidi afundishwe kuongea. Yawezekana hajui sana Kiswahili, maneno ndo anayojua ni yale yale labda. Kwa hiyo ni kazi ya wanaofanya nao kazi kumkumbusha, lakini lazima pia uheshimu na wengine. Lazima uheshimu na wengine. Wanachokifanya na wenyewe wanatumia jitihada. Wewe unaweza kuwa unafanikiwa sana, lakini inaweza kawa zamu ya kufanikiwa ikawa kesho, sio? Kwa hiyo wewe unavyoongea usiongee sana mpaka